Yes, hello, mambo vipi, u hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. This week moja kati ya stories ambazo zimetrend na zimeshika headlines katika vyanzo vingi na vyombo vya habari ndani na nje ya mipaka ya 255 ni kuhusiana na hili swala la wasanii wawili Ibraah TZ pamoja na Harmonize Konde Boy, ambapo Harmonize ni bosi wa Ibraah chini ya lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide. By the way, siku chache zilizopita Ibraah alifunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anapitia magumu kipindi hiki baada tu ya kutoa wimbo wa Copy and Paste. By the way, akadai kwamba Harmonize ambaye ndiye bosi wake anamlazimisha alipe shilingi bilioni 1 za Kitanzania ili aweze kuvunja mkataba na lebo ya Konde Music Worldwide. By the way, Konde naye alijibu kwa nafasi yake siku ya jana na kuachilia kituko fulani kwenye Insta story yake na kudai kwamba anatarajia au atamlipia, na alionyesha muamala kabisa kwamba amemlipia Ibraah shilingi 100,000 kati ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania ambazo Ibraah anatakiwa au ana deserve kuzilipa. So ni swala ambalo limeibua mitazamo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini siku ya leo tunavyoongelea ni Mei 11, 2025. Harmonize akaandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story na kudai kwamba nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yaani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alisikia wivu sana guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kununua kwenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo ya Konde Gang 1B ili waamini wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kama kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay. Nililipa kwa kukopa. Mchangieni. Ameweka kionjo mwishoni na kuweka vialama fulani vya nukta nukta, mkato pamoja na mishangao kama saba hivi. By the way, huo ni ujumbe ambao ameuandika Konde Gang akiwa anamaanisha kwamba siku ambayo ilikuwa ni siku ya kuamini sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Amara mtoto wa Marioo pamoja na Paula, yeye alitrendi yeye pamoja na Kajala ambaye anadai sasa ndo mpenzi wake. So anamaanisha kwamba Ibraah aliona wivu ile trend ya Harmonize pamoja na Kajala, so naye akadai akataka kutrend kivyake kwa hiyo bilioni 1 ya kutoka Konde Gang. Na pia mwishoni ameandika kwamba nililipa kwa kukopa, kwamba hata yeye kati anaondoka Wasafi milioni 600 aliamini alilipa kwa kukopa pembeni tu ili aweze kumalizana na Diamond Platnumz. So naye anahitajika alipe na watu anawaomba wamchangie. So back to back Ibraah naye hakukaa kinyonge. Muda mchache uliopita ameandika ujumbe mrefu kidogo hapa na kudai kwamba sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila ukungu, ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu, sante. Maana hata nikiongea mimi masikini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako ni kosi kabisa msaada, ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro. Mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine subahau, naamini utabaki kuwa kaka. Ametag Harmonize TZ. So Ibraah naye amefunguka mengi kuhusu Harmonize na kudai kwamba ilikuwa ni siku fulani ambayo alimuomba hela ya pango, lakini Konde Boy akamuita chumbani. I don't know alitaka kumfanya nini, lakini kwa maana ya kawaida kawaida na kiutu uzima tunaelewa kwamba Ibraah anamaanisha nini kwenye hii Posti ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kuna mengi ambayo yanazidi kuzuka kutoka kwa wasanii hawa na bado haijajulikana na bado hatujapata utambuzi wa moja kwa moja. Je, ni kiki au ni issue serious ambayo inaendelea baina ya Konde Boy pamoja na Ibraah Chinga Tanzania? So tuna mengi ya kujadili na tuna mengi ya kuyajua kwenye hii industry ya Bongo Flava pamoja na mastaa wao kwa ujumla. Bana, tutazidi kujuzana kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinazidi ku updated. By the way, this is Mega Media Tanzania na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Watch, subscribe, like and comment.